Uongozi wa Beijing umetangaza rasmi mlipuko mpya wa COVID-19 na kuelekeza kufungwa kwa shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kuchochea maambukizi zaidi ya virusi hivyo. Shughuli zilizofungwa ni pamoja na shule zote, vyombo vya usafiri wa umma katika mji huo mkuu wa China, pamoja na watu kutoruhusiwa kutoka nje bila sababu maalum. Sambamba na hilo, uongozi wa mji huo umezuia watu kusafiri kutoka nje ya Beijing bila kuwa na sababu ya msingi, pamoja na wanaotaka kuingia katika mji huo basi wanalazimika kupimwa virusi hivyo. Leo Juni 17, Beijing imeripoti visa vipya 31 na kupelekea jumla ya visa vilivyoripotiwa ndani ya wiki moja kufikia visa 137. Wizara ya Afya imeahidi kuwapelekea chakula na dawa muhimu watu wote watakaokuwa karantini. Na wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limefurahishwa na matokeo ya awali ya majaribio ya dawa ya kutibu korona ya Uingereza yanaonyesha kwamba dawa hiyo ya dexamethasone inaweza kuokoa maisha ya watu walio mahututi wanaougua ugonjwa wa COVID-19. Nikukumbusha kuwa COVID-19 ni ugonjwa wa homa ya mapafu ulioanzia huko Wuhan, China mwishoni mwa mwaka 2019 na baadaye ukasambaa duniani kote. Kwa update mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.